God,
Vinazidi siku moja tu, siku moja vinazidi kuwa mahali pote miaka ambayo unayo leo.
just one day. It is beyond to be anywhere the year that you can understand.
Lakini ni kuwa katika nyumba ya Bwana kinamna gani?
But to be in the house of God is like how?
Ni wakati unajisikia kwamba uko mkonnection, uko msinga moja na Mungu.
It's a time where you feel like you're connected with God.
Watu wengi hatujasikia utamu wa Mungu ama kupenda Mungu kwa sababu hatujajaribu kuingia, tujiachilie, tuache na mawazo ya nje.
A lot of people don't feel the goodness of salvation or to love God because we haven't let ourselves to be free and stop thinking about the outside things.
Ndio maana hatujasikia utamu ndani ya nyumba ya Bwana.
That's why we don't feel the joy of being in the house of God.
Ndio maana watakwambia hivi, wewe unajisikia havikuhusu tu.
So that's why some people feel like they are not involved.
Lakini tu nakuomba pima tu kidogo.
But I just want to ask you, take your time.
Useme ninataka nikuone Mungu leo.
Say that I want to see you, God, today.
Nataka nikusikie.
I want to listen to you.
Mungu atakutembelea.
God, He will visit you.
Mungu atakuongelesha.
God will increase your life.
Maana Mungu haiko mbali ya kila mmoja.
Because God is not far from anyone.
Lakini sisi ndo tunasababisha tusimuone.
But we're the one who brings the reason to not see Him.
Haleluya.
Amen.
Basi hacha tumshukuru Mungu wetu.
Let us go ahead and thank God.
Kabla tujaingia katika maombi hayo, kuna vitu vya mingi ambavyo unaweza kaombea.
Before we go into prayer, there's a lot of things that you can pray about.
Kitu cha thamani unacho,
An important thing that you have,
kuwa unapumua.
that you're breathing, the breath that you have, that breath, it is something very worth it.
Ni pumzi unayo. Hii ni kitu cha bei. Kuna watu wengi ambao wanaumwa, wamefika mahali hawaongei, wamewatia zile maoksijeni.
There are a lot of people who are sick. They reach a point where they can't speak. They put oxygen on them.
Hatumie ile ya kawaida ambayo Mungu amemuumbia,
They don't use the normal breath that God created within them, but they use the oxygen.
lakini wanatumia zile ambazo wamenunua. Je, wewe ambao unayo ile ambao haulipi chochote,
Question, you who have it, will you not use it?
sababu gani hauwezi kushukuru Mungu?
Why can't you thank God for that?
Sababu gani hauwezi jiachilia mwambie Mungu, Mungu nakushukuru kwa yale yote ambayo umenitendea zaidi kunipa pumzi ya uhai.
Why can't you be free and thank God? I thank you for everything that you have done for me and beyond all the breath of life.
Na nitawaomba watu ambao wana masimu msiweke pembeni please, ili tuweze kuwa pamoja.
And I'll ask everyone who have phone, put it on silent mode so we can be together.
Msiweke mu silence ili sije kawakoroga.
Put on silent mode.
Yes. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Basi hacha tushukuru. Waimbaji, hebu tusimame.
Singers, stand up. Let's stand up.
Tusimame, tusimame wote na tumshukuru Mungu.
Let us all stand up and let us praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Basi acha tumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu umetulinda.
Let us thank God because He has protected us
Ongea naye katika jambo moja ama mawili.
from one thing to another.
Ongea naye kitu kimoja ama vitu viwili kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya afya unayo, kwa ajili ya pumzi unayo, kwa ajili ya uhai unayo.
Speak to God either for two things or three things about your life, about the health that you have, about the health, the breath that you have, and the life that you have.
Basi mwambie Mungu, ninakushukuru katika haya.
Tell God, I thank you for this.
Haleluya.
Amen.
Basi karibu sisi wote tushukuru Mungu.
Welcome. Let us all thank God.
Karibu katika maombi.
Welcome in prayer.
Baba, tunakushukuru katika magharibi ya leo.
Father, we say thank you. Thank you, Father, for the breath of life.
Ni mchana mwema, mchana wa uzima ambayo hatukuweza kuwekewa katika sehemu zingine, lakini umeona ni bora tuwe hapa kwa siku hii.
Thank you, Father, for this moment and for this hour. Thank you for protecting us, Father, for the whole day, God. We thank you for tonight, Lord. We thank you for this moment that you have enabled us to be in your presence.
Tunakushukuru ewe Baba, tunakutukuza ewe Bwana, tunaliinua jina lako.
It is only by your grace, Adonai. It is only by your mercy.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa kutulinda, tunasema asante Baba kwa kutujali, tunasema asante Baba kwa afya tunayo, tunasema asante Baba kwa uzima tunao, tunasema asante kwa pumzi tunayo, ikiwa tunalala, ikiwa tunatembea, ikiwa tunaongea, ikiwa tunasimama kwa miguu miwili, ni juu yako Bwana.
It is only, Father, by your love that we are able to draw near in your presence. We are able to draw near, Father, under your feet. Thank you, Jesus, for the strength. Thank you, Jesus, for the health. Thank you, Jesus, for the breath of life. Jesus, we glorify your holy name. Jesus, we lift up your holy name. Thank you, Father, for the protection. You protected us through the whole week, together with our family, together with our friends.
Wewe ndiye unanipa nguvu, wewe Baba ndiye unanilinda, wewe ndiye ambao unatutia nguvu, wewe ndiye unatupa afya, wewe ndiye unatupa uhai.
Jesus, we say thank you. We glorify your name, Lord. We lift up your name, Jesus.
Ndio maana tunakushukuru Bwana, ndio maana tunasema asante.
Thank you, Father. Thank you, Adonai. We worship your name, Jesus.
Asante kwa siku hii ya leo, asante kwa saa hii ambayo Bwana si mtu ambaye ametupa, lakini ni wewe ambaye umeipanga, ni wewe ambaye umeifanya.
Tunasema asante Bwana, asante kwa uhai, asante kwa ulinzi, asante kwa muda huu Bwana, asante kwa wakati ambapo umetupatia kusogea chini ya uwepo wako, ambapo umetupatia kusogea chini ya presence yako Baba.
Kaona bora Bwana tuwe hapa, kaona bora tukutane. Ndio maana Baba tunakushukuru, hii ni neema kuu tumejaliwa. Ndio maana Baba tunataka na sisi Bwana utujie tukuone, ambaye yote amefika hapa Bwana aone Baba nguvu zako, aone Baba uwezo wako, aone Baba thamani ya kuwa katika nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru na kukuabudu, tunalinua jina lako takatifu. Asante Bwana kwa ulinzi, umetulinda pamoja na familia yetu, umetulinda pamoja na marafiki zetu Bwana. Acha utukufu na heshima likurudilie.
Bwana inuliwa, utukuzwe Bwana, uabudiwe Bwana.
Asante kimbilio, asante mwalimu, asante rafiki.
Wewe ni mwema, furaha yetu, chako letu, amani yetu, nguvu zetu, uhai wetu ni wewe.
I worship and lift up your name. Thank you, Jesus. I glorify your name. Thank you, Lord, for the protection. Thank you, Lord, for your presence.
Wewe ni nguzo.
Thank you, Lord, for your spirit.
Tunayetegemea wewe Baba ni nuru yetu.
I honor and lift up your name, Jesus.
Bila wewe Baba tuko katika giza, lakini tunakushukuru kwa kuwa upo, kwa kuwa unatupenda, kwa kuwa unatujali.
Thank you, Father, for this moment. Thank you because you are good and faithful. Thank you because you are more than able. Jesus, we worship you.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Jesus, we lift up your name.
Hizi ni shukurani Baba kutoka ndani ya mioyo yetu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Tunashindwa na jinsi Baba tunaweza kueleza, lakini wewe ni mkuu, unastahili Baba.
Asante. Asante Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika hali hiyo ya maombi tunatoka katika uwepo tukiingia katika uwepo.
Amen. At this moment, we're going through glory.
Jua hatupaswi kuwa na sehemu moja, lakini inabidi tukomae.
We are not going to stay in one place, but we must grow.
Tukomae katika maombi, katika neno, katika kumjua Mungu, kwa sababu ndio shabaha yetu ya kuwa hapa leo.
We must grow in prayer. We must grow in word. We must grow through knowing God. Because that's the desire to be here today.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord bless us.
Ndio shabaha ya wewe kuja hapa.
That's the main reason for you to be here.
Haukuja tu tuone jinsi umevaa, haukuja hapa ili tuone viatu navyo, lakini umekuja hapa ili ukutane na Mungu, ili ujue ambacho haujajua.
You did not come to see the way that we are dressing. You did not come here to see the shoes that we have, but you came here so that you can encounter God, so that you can know what you have not known.
Ndio maana ninakuomba afadhali uombe nami, uombe pamoja nami.
That's why I'm asking you, please pray with me. Pray together with me.
Maneno yako mawili ama matatu
That the request that you have, the Lord wants to hear it.
Mungu anataka yasikie, kwa sababu Mungu anasema ambao wananiomba nami nitawatendea, lakini unao akiwa kimya, naye atajikumi, huyu anajitosha.
Because the Bible says, those who seek me, I will do it for them. And if they are silent, that means that they are pride, that they have enough.
Ndio maana sasa ninakuomba tuombe, please, tuombe.
So that's why I'm asking you. Let us pray. Let us pray.
Katika hali ya maombi
In this same way of prayer,
basi nataka kumwambia kitu kimoja Mungu.
right away, I want you to tell God just one thing.
Inawezekana kuko na mahali ambapo haujafika.
Maybe it's possible. There's a space where you have not reached.
Inawezekana kuna vita mbalimbali unavyovipigana wakati unaposinzia ama wakati unapoishi hata katika familia yako, lakini ni wakati ambao unapaswa umwambie Mungu akaribie maisha yako, familia yako, jinsi biashara vyako unavyovifanya, kazi unayoitumika.
There are battles that you're fighting. While some you're sleeping, while you're still alive, maybe in your family, but it is a time that you must tell God to come close to your life, about your family, your business, the work that you work, for God to be involved in all of your situation.
Mungu awe. Bila Mungu kuwa katika mambo yako hauwezi kafaulu.
If God is not in it, you will not succeed.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Katika hiyo hali tunaenda kumwambia Mungu, ulitujua tangu mwanzo na kwamba sisi tulikuwa mbali na wewe, tulikuwa wabaya tena waovu, lakini tulipojigundua, ndio maana tunakuomba utusamehe kwa lile lote ambalo sisi tulikukosea.
So in this same condition, we're going to tell God, you knew us from the beginning, and we were far from you. We were sinners. We were wicked. But when we realize, that's why we're asking that you forgive us for everything that we did against you.
Leo ninakubali nibadilike na unipokee.
We pray that you change us and receive us.
Karibu kwa maombi, mwambie Mungu akusaidie.
Let's go into prayer forgiveness and ask God to help you.
Na hapo pia ushukuru damu ya Yesu Kristo,
And also welcome the blood of Jesus.
uishukuru kwa kuwa ilimwagika kwa ajili yako ili utakaswe.
Thank the blood of Jesus because it was shed for you so that you can be washed.
Ikiwa amekutakasa, umwambie nashukuru kwa kuwa nimetakaswa kupitia wewe.
So that when he washed, tell him, thank you, I'm thankful that you washed me.
Basi karibu.
Let us pray.
Tunakushukuru tena Baba Mungu.
Bwana Yesu.
Tunasema asante kwa upendo wako usiotulia. Tunasema asante kwa kulituonea mbali wakati tulikuwa wabaya, wakati tulikuwa waovu, wakati tulikuwa tunatembea katika giza, ukatupa Kristo, ukamleta kwetu ili yeye awe sadaka moja, awe sadaka, mwage damu yake, atuletee uzima. Tunashukuru damu ya Yesu Kristo. Tunashukuru kwa kuwa imetuponya, imetuponya dhambi, imetuponya makosa, imetuponya Bwana, imetupa uzima. Sisi ambao tulikuwa wafu, sisi ambao tulikuwa mbali, ambao hatukuwa tunajua kuharibika, lakini Bwana kwa upendo wako Bwana ukamuleta Kristo, akamwaga damu, katundikwa kwenye msalaba. Bwana akakufa ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya hawa Bwana. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunipa uzima, asante kwa wokovu, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa uzima ninao kwa leo. Asante Baba kwa kuwa wewe uliona sipendezi kuwa katika dunia hii mbaya, ukakubali kuninunua kwa bei yako kali ya damu. Bwana utukuzwe. Singepata mbuzi, singepata ng'ombe za kutoa kila mwaka ama kila siku, lakini Kristo uliweza kutoa damu yako ili mimi nihesabiwe kwenye haki na nitembelee katika haki yako. Utukuzwe Baba yetu, utukuzwe Bwana. Asante, asante sana, ninakushukuru. Asante ewe Bwana wetu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunasema amen.
Tunaenda kumwomba Roho Mtakatifu aje awe nasi, aje kuongoze.
We're going to invite the Holy Spirit to be among us, to lead us.
Roho Mtakatifu ndiye anakupa kuelewa hata na neno.
The Holy Spirit, He's the one who gives you the understanding of the word.
Roho Mtakatifu ndiye anakufunulia Mungu.
The Holy Spirit, He's the one who reveals it to you.
Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa safari yetu tunayo leo.
The Holy Spirit, He is the guider of our journey that we're in.
Bila yeye hauwezi kufaulu pia.
Without Him, you cannot succeed.
Hii vita ya dunia hautaiweza, lakini Roho Mtakatifu akiwa nawe utafaulu, utafaulu, utawa mshindaji, utajua mapenzi ya Mungu kwako ni nini.
The battle of the world, you cannot conquer it. And every saint has it. But if you have the Holy Spirit, you will prosper. You'll be a conqueror according to the will of God.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Basi hata tumwambie Roho Mtakatifu aje atuongoze leo.
Let us welcome the Holy Spirit to guide us today.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena Bwana, tunaomba ile ahadi ambayo umetuahidia Bwana.
Holy Spirit,
Baba, bila wewe sisi hatuwezi fika.
we welcome you to take over. We welcome you to take control.
Bila wewe Bwana hatuwezi kaelewa mapenzi yako.
For your word said that where two or more are gathered, there you shall be with them.
Ndio maana tunahitaji kiongozi ambao umetuambia utatupa, yule Roho Mtakatifu, yule ambaye anayeshinda wa ulimwengu, yule ambaye anayekuvalisha mtu makosa yake, yule ambaye anapa mtu kuweza kutembea.
Father, we welcome you among us. We decree, sir, that you may increase. Glorified today. May you be glorified in the service. May you be glorified in our souls. May you be glorified in the preaching. Father, we pray that you take over.
Maana neno lako linasema naweza kufanya kila jambo kupitia Kristo anitiaye nguvu.
We pray that you take control. In the name of Jesus, Roho Mtakatifu, msimamizi na kiongozi, tunakukaribisha ukatawale, tunakukaribisha ukatusimamie, tunakukaribisha ukatuongoze, tunakukaribisha ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hiyo Baba wewe ndio ukasema, bila mimi Baba, bila wewe siwezi, mimi nitashindwa, mimi sitaweza, lakini Roho Mtakatifu atawa ndani yangu, nitakuwa mshindi, nitashinda. Tupe Bwana leo, tupe tuambie mapenzi yako, tupe tuambie Baba unachokipenda ni nini, atuambie sisi tutatembea namna gani, tutaishi namna gani, ni kipi unataka kwetu leo, ni kipi unataka katika kanisa la leo.
Welcome
Bwana, ni Roho Mtakatifu ndiye atatufunulia. Ndio maana Baba tunakuomba utupe Bwana katika ibada ya leo, ulete Roho wako, nguvu zako katika nyimbo, katika maombi, katika neno. Bwana tusaidie katika shukurani, tunahitaji Roho wako kwa jina la Yesu Kristo. Leta Roho wako Bwana atufunulie, ataingie ndani ya kila mmoja, atakamate mateka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji ewe Bwana, tunahitaji Roho Mtakatifu. Kamate uongozi wa hii room tuliye Bwana. Kamata mateka kila mawazo ya umoja kwa jina la Yesu Kristo. Uyakamate mateka Bwana, naomba uyakamate mateka, utuongereshe, utuongereshe, uongee na kila mmoja Bwana, umupe kutambua, atambue wewe ni nani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tunaenda kuvunja kila nguvu zote za mwovu shetani.
We are going to rebuke all the works of the enemy.
Kuna watu wengi ambao wanapitia katika mambo mbalimbali yanayowatesa.
There are a lot of people that they're going through different circumstances.
Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni vita mbalimbali vya kifamilia, yawezekana ni ingine hali maisha ambayo unayoishi,
It might be sickness. It might be different kinds of battle within your family. It might be because of your life in general.
una vidonda vingi ndani yako ambavyo shetani yeye ndo akasababisha uwe navyo.
You have a lot of pain within your heart that the enemy has caused those pain.
Ndio maana tunaenda kuvunja hizo mishale zote za nguvu za giza.
And that's why we're going to break all the arrows of the enemy.
Unajua unachopambana nacho au unajua maisha unayoyapitia.
You know what you're battling with. You know the life that you're in.
Ndio maana tunaenda kuteketeza, maana tunaenda kunyamazisha, ndio maana tunaenda kufunga ili maisha yako yafunguliwe.
That's why we're going to break it. That's why we're going to cancel it. We're going to close it so that your life, it can be released.
Biblia inasema hivi, mumupinge shetani naye atawakimbia.
The Bible says that rebuke the enemy and he will flee away from you.
Inabidi sasa tumpinge mkazi zake anazozitumia kwetu, chote ambacho anachotaka tunaenda kupinga.
We must rebuke him with all of the work that he does, everything that he's desired, we're going to break it.
Karibu tuvunje katika jina la Yesu Kristo.
Let us break it in the name of Jesus.
Umetupa nguvu na uwezo wa kukanyaga, wa kuvunja, wa kuharibu, wa kuunguza kila chochote kijiinuacho kupenda kupinga fahamu yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu yote inayojiinua kwa ajili ya kupinga neno lako, inayoinua Kuja kupinga kukujua kila nguvu inayotembea kinyume na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakataa ndani ya maisha yangu, ninakataa kwa maisha yangu, ninakataa kwa familia yangu, ninakataa kwa huduma yangu, ninakataa kwa wito, ninakataa kwa karama, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakanyaga kila kazi za Ibilisi, tunakanyaga kila mipango mbovu
Nguvu zilizo zote za giza kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya hawa baba, kwa ajili ya vijana wa kike na kiume, katika jina la Yesu Kristo, zile nguvu zote tunazipinga, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zinazotokea katika familia, nguvu zinazotokea sehemu zingine, Baba, kisichotoka kwako Bwana tunajikataa saa hizi katika jina la Yesu Kristo. Kifungwe, kinyamaze, kiwe kimya. Kila sauti sio yako Bwana, tokea sasa hivi Bwana tunaikataa, tokea sasa hivi Bwana tunaipinga sauti ya muovu, sauti ya mashetani, sauti inayosema katika masikio, sauti ya woga ile ambayo inaleta woga, inaleta shaka ndani ya watu ya kuambia hamuenei, hamufai, hakuna popote mtafika. Bwana, hiyo sauti tunaipinga, hizo sauti tunazipinga, hizo nguvu tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Lolote linasababisha watu wasiingie katika wito wako, watu wasifanye ambayo unayopenda Bwana, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kamba zote Bwana zikatike, zivunjike, nguzo zote Bwana zianguke, na wao ukamate maamuzi hapa. Kinachosababisha watoto wako wasikomae Bwana, kila ambacho kinachowakamata, hizo nguvu zivunjike, ziharibike katika jina la Yesu Kristo. Ma stronghold yote yanayosababisha wasielewe neno na kulitenda katika jina la Yesu Kristo. Kile chote kinasababisha tusizidi kukujua Bwana, tunakataa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kamba zote ziachilie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu awabariki kwa wale ambao mmeomba, na Mungu azidi kuwatendea mema.
May the Lord bless you for the great prayer. And may the Lord continue to do good unto you.
Basi bila kuponda muda, tutawaita waimbaji
Without wasting time, we're going to welcome our singers.
waje watupe wimbo moja.
Welcome. And give us just one song.
Karibu waimbaji kwa wimbo moja, na Mungu awabariki.
Welcome singers for one song. And may the Lord bless you.
Asante.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuketi. Mungu awabariki sana. Sijui kama umesikia kitu na umesikia neno lako labda ulikuwa unachunga.
I don't know if you heard anything.
Kama kuko kitu ambacho labda ulikuwa unachunga, cha kwanza umekipata. Haleluya.
Amen.
Afadhali tuwapongeze kwa makofi pengine.
Let us clap our hands for singers. Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Imana itakuyoboye yonyine nta hantu ushobora kugera.
That God,
Mungu bila kuongoza, kama Mungu hakuongoza, kikweli safari haiwezi kufaulu.
if God does not guide you, truly, you cannot succeed in your journey.
Ndio maana wanaimba, Baba niongoze niongoze.
That's why they sing, the Lord guide me.
Wapo katika safari.
They're in a journey.
Na umeanza safari au bado haujaanza safari?
And have you started your journey? How come you're not starting yet?
Jiulize na moyo wako, nafsi yako, akili zako, fanya kikao.
Ask yourself within your heart. Ask your soul. Ask your mind.
Fanya kikao
Make a meeting within your heart.
ndani yako. Jiulize, nimo safarini au bado sijaanza?
Ask yourself, am I on a journey or I have not started?
Lakini usiwe na shaka, kuko jinsi leo utaanza safari.
But don't have doubts. I believe that today you will start a journey.
Haleluya.
Amen.
Leo tuna baraka nyingi.
Today, we have a lot of blessings.
Na Biblia inasema hivi,
And the Bible says that
nyumba isiyo na wageni
a house that does not have a visitor, it does not have a blessing.
haina baraka. Acha mimi niseme nitafsiri sasa.
Let me interpret it.
Nyumba ambayo haina wageni
A house that does not receive a visitor, it does not welcome visitor.
haipokeake wageni, ni nyumba yenye kulaaniwa.
It's a house that is cursed.
Inasikika?
Are you guys hearing me? Amen.
Kama kunyumba kwako upendake wageni ama hauwapokeake, inakubidi uombe Mungu utoke katika ile laana.
If in your house you dislike visitors or you don't welcome them, you must pray unto God to come out of the curse.
Amen.
Amen.
Tunatoka muwepo tukiingia katika wengine uwepo.
We're going from glory to glory.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndio maana
And that's why
tunaingia katika kipindi cha kupokea wageni,
we're going to the next section of welcoming our visitors.
lakini biko katika vipindi vingi. Kuko wageni wengine
There are some visitors.
tutakuwa kuwapokea.
They're a distinguished visitors. We'll welcome them later.
Ndio maana nasema tutakuwa kuwapokea, maana
We'll welcome them later because
bako mwingine hali tutakuwa kuwapokea.
they are distinguished. We'll welcome them later.
Hariho abageni turi buze kwakira.
We'll welcome them later.
Ntabwo turabakira ubu ngubu.
We'll not welcome them now.
Ariko ndazi hariho amasura muriho murabona mashasha,
But you can see the new faces here.
si ndio?
Amen.
Lakini tunaenda kupokea wageni tena.
But we're going to welcome all the other visitors.
Yes, lakini abangabo ntabwo turabakira ubu ngubu.
But them will not welcome them yet.
Abo turaza kubwira pasiteri, tutamwambia pasiteri
Them, I will welcome the pastor to welcome them for their honor.
ndo atatupokelea hao wageni.
He's the one who will welcome them for them. I mean for us.
Yeah, lakini tutapokeana kwa jumla
But we're going to welcome each other in general.
na kukaribisha wewe.
So I welcome anyone in here.
Sijui kama unaishi katika hii Springfield.
I don't know if you live in Springfield,
Kama unaishi katika Springfield lakini ndo mara ya kwanza kushiriki nasi,
but if you live in Springfield and this is your first time gathering with us,
afadhali naweza kuomba tu.
I'll ask you please.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuomba au ulikuwa umesafiri siku nyingi haukuwa nasi, afadhali unaweza ukasimama na upaze sauti ukisema Bwana asifiwe sana.
I'll ask you, or maybe you traveled. It's been a while that you haven't gathered with us. You could stand up and say, praise the Lord, and that's enough.
Hiyo inatosha. Yawezekana kwenye ulienda kuna baraka fulani ambazo ulikuwa nasi tubariki.
Maybe where you went, there's a blessing that you have that you could also bless us with.
Haleluya.
Amen.
Basi kama upo, muda ni wako.
So if you're here, I welcome you to stand up.
Ikiwa ni muda tu hano muri Springfield, usisimame.
If you don't live here in Springfield, don't stand up.
Uko mgeni lakini ntuhaguruke.
You're a visitor, but don't stand up.
Na abagomba guhaguruka ni abatuye muri Springfield, lakini ariko ntibazaga baboneka ahantu.
But those who live in Springfield, you can stand up.
Abo ambao hawakuonekana ndio watasimama.
Those who have not been coming, you can stand up.
Kama uko wewe unaweza kusimama.
If you're a visitor, you can stand up.
Naonekana sisi wote ni watoto.
It seems like we're all within this house.
Sisi watoto, basi tujipigie mikono.
Let us clap our hands for ourselves. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wetu hapa atupokelee wengine wageni.
Our pastor's here to welcome other visitors.
Amen.
Amen, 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 amen.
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 God is good all the time.
God is good all the time.
Ninafurahi sana
I'm happy
kuona gisi kanisa inajaa jioni ya leo.
to see that how the church is filled this evening.
Tunawakaribisha sana tena na Mungu awabariki sana.
We welcome you all once more. And may the Lord bless you abundantly.
Kabla hata hatujakaribisha wageni na kabla hatujaendelea kwa vipindi vingine, ningependa kwenye huko usimame na ukaribisha hawa wageni wenye wako hapa.
Before we even welcome our visitors, and before we continue to the next section, I would want where you are to stand up and welcome the visitors that are close to you.
Tuwasalimie, tuwaguse hapo mikono, tuwasalimie hapo, tuwasalimie.
Let us greet them, shake our hands for them. Amen.
Yes, amen, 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 amen.
Amen, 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 amen. Amen.
Yeah.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana ni mzuri, Mungu ni mzuri sana.
The Lord is so good.
Na nimeona ya kwamba hatutawakaribisha saa hii.
And I saw that we will not welcome them right now.
Tutawakaribisha ile muda yenyewe banapanda hapa kwa madhabahu kutupatia neno.
We'll welcome them that time when they will come to the altar to give us a word.
Juu kuko mtu mwenye atabataja majina, kila mtu atamtaja jina.
Because there's a person who will introduce them by their names.
Sasa hatuwezi kamata ile nafasi yake, lakini nimefurahi tu kwa msimamizi kunipatia kipindi.
Now we cannot take his place. But I'm happy because the moderator gave me this place.
Na kwa sababu amenipatia kipindi, ninapenda sana tutaimba kanyimbo kamoja pamoja na mimi.
And because he gave me this place, I want truly, we're going to sing one song together with me.
Yes. Baimbaji tutaimba haya kanyimbo, aseme inasema hivi: walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yao injili yaendelea.
Singers, we're going to sing this song. It says that when they killed Jesus, they thought that they conquered, but later on, the gospel keeps going forward.
Ya. Oh, walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yao injili yaendelea. Yeah. Oh, injili yaendelea, injili yaendelea. Injili yaendelea, injili yaendelea. Injili yaendelea, injili yaendelea. Oh, injili yaendelea, injili. Oh, injili yaendelea, injili. Oh, injili yaendelea, injili. Oh, injili yaendelea, injili yaendelea. Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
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 Yeah. Yes. Yeah. Tutasema vya mingi wakati tunapata tena hii muda tena kupata tena kwa madhabahu.
We say a lot of things once I come back on the altar.
Acha tumwachie msimamizi aendelee na kipindi.
Let us allow the leader of the service to continue.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Amen, amen, amen.
Nadhani mmesikia ni wote kupitia dalili ambayo mmeona, mnajua kipindi tunaingia.
I believe you have all heard. Through the condition that you may see, you know the next section.
Afadhali tingiza mguu wako na uinuke kama hali upo.
Please shake your feet and stand up where you are.
Waimbaji waje hapa mbele watusaidie tu kwa muda ambao sio mrefu, kwa sifa na maabudu.
Singers, come in front. Help us with a short time that is not too long, through praise and worship.
Karibu waimbaji, na afadhali tujiunge Tuige kuwa tunarudilia ambacho mtu anachosema na kufanya hata ambacho anachofanya.
Welcome, singers. And please Let us learn and repeat what somebody's saying and everything that they do.
Kama anatingiza mguu na wewe afadhali na wewe utingize.
If they shake their feet, you also shake your feet.
Viungo sisi ni vizima.
We are all alive.
Ukimuuliza tate wetu kule nyuma,
If you ask our grandma back then,
pana na huzuni,
she's sad.
viungo vyangu vingekuwa sawa, ningemchezea Mungu, ningekuwa nafanya kila kitu.
She said, if my feet was well, I could have danced for my God. I could have been doing everything.
Lakini wewe angalia sasa, uko navyo vizima kabisa.
But you, look, you have what you need. You're alive.
Wakati Mungu hajakubali hivyo viungo vitoweke, basi acha vimsifu.
When God hasn't allowed those parts of your body to move, let us praise Him.
Psalms ndio inasema hivi, 150 inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
The Psalm says this, 150. It says that everyone who has breath, let them praise the Lord.
Utamsifu kinamna gani? Moyo wako uko tayari kwa kumsifu Bwana?
How do we praise God? Prepare your heart to be ready to praise the Lord.
Waimbaji, tuko tayari kwa kumsifu Bwana?
Amen. Amen.
Muda ni wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita yeye. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita yeye. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ni muda wa kumshukuru, kuabudu Mungu. Ningeomba sote tujiweke mbele za Bwana na ningeomba tushimame jamani. Haleluya. Amen. Kombona yo solution nanga. Kombona yo solution nanga. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Jésus. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Jésus. Kombo. Kombona yo. Kombo. Kombona yo solution nanga.
Yes.
Kombona yo solution nanga. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Jésus. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Jésus. Kombona yo. Kombona yo. Kombona yo. Kombona yo. Kombona yo. Kombo. Jina lako ni nguvu kwangu. Jina lako ni nguvu kwangu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu. Yesu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu.
Jina lako Baba halijawahi kulinganishwa na jina lingine hapa chini ya jua. Jina kubwa kuliko majina yote ni jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, acha tukuabudu mfalme, acha tukuinue jina lako, acha tusifu jina lako Jehova. Juu unastahili Baba, unastahili El Shaddai, unastahili Elgiwa, unastahili Malkadeshi, unastahili Bwana. Ni nani kama vile wewe Jehova? Ni nani Baba? Ni nani? Hajawahi kuwa na hata kwaka Yesu, hata kwaka. Ndio maana Baba nasema kwa asante, Baba nasema asante. Baba ninakuinua, Baba nakusifu, mtakatifu na kuabudu tena Baba. Baba ninashuka chini mfalme Baba nashuka chini uabudiwe, ninashuka chini uabudiwe Jehova, ninashuka chini uabudiwe Jehova.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Baba nakuinua, Baba nakusifu. Yesu unastahili Baba, unastahili Mungu wangu, unastahili mtakatifu, unastahili Baba. Baba ninasema asante Baba kwa maajabu ambayo unaendelea kututendea Bwana.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Unatenda makubwa ambayo hatuwezi kueleza Bwana, yazidi fahamu yetu, yazidi akili yetu.
Ametenda maajabu.
Yesu tunasema asante Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua Baba. Baba uko na tena vya mingi Papa, vyazidi fahamu yetu Bwana. Baba tuseme nini Baba, tuseme nini? Unastahili Mungu, unastahili Bwana, unastahili Papa El Shaddai. Jehova unastahili Baba, unastahili Mfalme, unastahili Yesu wangu. Baba tunasema asante, tunasema asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba tunasema merci kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tukiomba haya Baba.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amen.
Amen.
God is good all the time. Choir, you might have seat. Tunaweza kaa kidogo.